Goodluck, tuongelee swala nyeti kidogo. Kama utakuwa tayari kuliongelea katika pitapita. Goodluck wewe ni mmoja kati wa waimbaji wakubwa sana hapa Tanzania ambao wanavuma kwa sasa. Kuna sehemu nikapita nikasikia bwana Goodluck anatumia ndumba kidogo. Wewe hii swala unalichukuliaje?
Swali la kwanza kabisa, yani toka nimeanza huduma ndo nalisikia kwako kwa mara ya kwanza, na nasikitika kwa sababu yani imekuwaje hata likaulizwa, kwa sababu wote tunafahamu tuko hapa kwa ajili ya nani, na tukizungumza swala la ndumba kwangu mimi, yani unajua kidogo linanichekesha kwa sababu yani unaanzaje kufikiria kuhusu ndumba katika namna ambayo inakuwa inamhusisha Goodluck? Labda niulize, katika mazungumzo ambayo yamezungumzwa Goodluck anatumia ndumba, sawa? Kulikuwa na mazungumzo gani kabla? Kwa nini anatumia ndumba? Nini kimeonekana?
Yeah, of course sijajua, lakini kuna mtu mwingine akasema yani inaelekea kuna management yako ambayo inakusimamia, alafu katika ile management yako kuna mtu special kabisa ambaye yeye kazi yake ni kupiga ndumba, yani kwamba wasanii wote ambao wanakuwa chini ya ile management ili wapae.
Ni maneno tu. Alafu kitu kingine labda niseme, siamini kama watu wa Mungu wanaweza akawa naamini katika nguvu ya ndumba kuliko Mungu mkuu. Yaani shetani toka lini akawa na nguvu ya kumsimamisha mtu kuliko Mungu anavyoweza kufanya? Kwa hiyo ni maneno tu. Alafu by the way, acha waambia.